Hii ni video mpya kabisa ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa Instagram wa Zari the Boss Lady na watu wengi wameshangazwa na hii video. Kwanza kabisa kuna vitu viwili hapa ambavyo vinashangaza sana. Kwanza, Zari sasa hivi inasemekana kwamba anafungua kituo cha afya, anakiboresha kituo cha afya ambacho kipo huko huko South Africa, na ni vitu ambavyo Zari amefanyia kazi kwa muda mrefu sana na anajisikia proud kabisa kutambulisha Watanzania pamoja na Waafrika kwamba sasa hivi atakuwa serious sana na kituo chake cha afya ambacho kinaenda kufunguliwa na kwa upya kabisa, kwa namna nyingine mpya kabisa. Na hivi ndivyo ambavyo Zari ameposti siku ya jana kupitia Snapchat. Kuna video mbalimbali ambazo aliposti, lakini kuna hii video ametuonesha namna ambavyo alikuwa anatuonesha mazingira ya chuo chake kilivyo. Kuna hapa reception, lakini pia Zari anazidi kutembea, anaenda pale vyumbani kwamba hapa ndio wodi za wagonjwa na vitu kama hivyo. Hapa kuna ofisi, anatuonesha namna ambavyo ofisi yake ilivyo nzuri kabisa. Lakini kuna vitu mbalimbali ambavyo vimegundulika kupitia hii video. Kwanza kabisa watu wanasema Zari, tunakupongeza sana kwa sababu unaonesha namna gani ambavyo unapambana kama single mother, lakini pia unapambana kama mwanamke mjasiriamali. Hilo ni jambo ambalo tunakupongeza sana. Hizo ni comments mbalimbali. Lakini pia watu wanasema tunaomba utuambie siri ya mafanikio yako ya umbo lako, mbona kama inakuwa si kawaida. Zari wa kipindi kile ambacho tunamjua mwanzoni kabisa na Zari wa sasa hivi kuna utofauti mkubwa sana ambao anaonekana nao. Zari wa sasa hivi umbo lake si la kawaida, na comments nyingi sana pale chini watu wanasema Zari, tunaomba tuambie basi siri yako ya kuwa na umbo kubwa namna hii imekuwaje na mbona ghafla sana. Mara nyingi sana tunamuona Zari amekaa, tunamuona Zari akiwa kwenye gari na vitu kama hivyo, lakini this time tunamuona Zari anatembea, na akiwa anatembea utaona namna gani ambavyo umbo lake limebadilika na namna gani ambavyo umbo lake la sasa hivi limekuwa zuri ukilinganisha na ukitofautisha umbo la Zari wa kipindi kile tunamjua kipindi cha 2018 2019. Mabadiliko mengi yanaanza kuonekana mwanzoni kabisa mwaka 2021, ndipo ambapo Zari alianza kuonekana kwamba umbo lake lipo hivi na hivi, lakini sasa hivi ni 2023 na umbo lake linazidi kuwa zuri na linazidi kupendeza zaidi. Watu wanahisi kwamba huenda Zari alifanyiwa surgery na kuweza kurekebisha umbo lake liwe vizuri kama vile ambavyo wasanii wengi sasa hivi wanafanya. Muna Love amefanya, lakini pia inasemekana pia hata Hamisa Mobetto amefanya, na hivi tunamuona Zari akiwa kwenye umbo tofauti kabisa, na watu wanamuomba Zari, tunaomba tuambie siri ya kubadilisha umbo lako, umebadilisha wapi, procedure zake zipoje, basi ili na sisi tuweze tukabadilisha, kwa sababu sasa hivi vigodoro vimekuwa kama vingi sana mtaani na vinachosha, na joto la Dar es Salaam hapa vigodoro hivi vinakuwa kama vinawachosha sana Watanzania. Hivyo wanamuomba Zari aweze kuwaambia kwamba siri yake ni nini haswa, na wao pia waweze kutumia kile kitu ambacho Zari ametumia. Ni jambo ambalo linafurahisha, lakini pia ni jambo ambalo watu wengi wanatamani kuwa nalo, kwa sababu sasa hivi Zari si mzuri wa sura peke yake, ni mzuri wa shepu, ni mzuri wa umbo na hana pesa vile vile. Hivyo watu wanasema Zari ni kati ya wanawake ambao wana muonekano wa kuvutia zaidi kwa sasa hivi, na ni kati ya wanawake ambao wanajipenda haswa. Na sasa hivi Zari anahakikisha kwamba kila kitu anachokifanya kinavutia kila shabiki ambaye ana click picha yake au kutazama video mbalimbali ambazo ana upload kupitia Snapchat na Instagram vile vile. Asante sana, naitwa Hansi. Hii ni channel yako pendwa kabisa. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaweza kuandika comment yoyote kuhusiana na issue nzima ya umbo au muonekano wa Zari the Boss Lady. Asante sana, nikutakie siku njema. Usisahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Baada ya hapo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana.